know, yani waga nakuwa nakosa maneno, but nampenda sana, alafu amenisaidia sana. Yani just that.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kwenye birthday yake FA ulishare ujumbe mrefu sana March 13.
Yeah.
Katika huo ujumbe mrefu ambao of course ulikuwa umeweka picha yake moja ya kizazi sana hapa, mwana alikuweko zake say nini, kuna unanipata.
Sure.
Alafu yeye akashusha comment akasema nani Sama, alafu akasema asante mamangu. Nadhani alichokuwa anamaanisha hapa, labda kuna wengine labda wanaweza kawa hawaelewi, labda mimi pia naweza nikawa nimeelewa tofauti pia, you can correct me. Nadhani alichokuwa anamaanisha hapa Mwana FA ni kama ile first time alipokupigia simu, reaction yako wewe kwake ilikuwa nani Mwana FA, so yeye hapa akaileta nani Sama. Nadhani kitu kama cha namna hiyo.
Yeah, and huwa napenda sana kutumia hiyo. Yani kama once tukionana, ah, nani Sama huyo? And that's how it is. Lakini ni kama slogan yake ya kuweza kusalimiana au kujibu kitu. Yeah.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
Kuna TB yako moja uliishare kwenye Instagram ambayo kuonesha wewe na Ben Pol, nadhani wakati mnafanya video ya Amen, alafu ikawa kama mnabembea hivi kama kuna mto sijui pale, kuna ziwa or something, I don't know. Alafu story kubwa pale ilikuwa ni wigi, yani wigi lako na kitu cha namna hiyo.
Okay.
Nadhani lisidondoke, si lisianguke, unanipata ma?
Yeah.
Ilikuwa ni scene ambayo ni challenge sana, na ilikuwaje mpaka mkakamilisha ile wigi ilikudondoka?
Tulikuwa tuna shoot video na Ben Pol. Hello.
Yeah. Yes, ulikuwa unaniambia vitu vya wazungu vile.
Yeah, vitu vya wazungu. So unajua yale mambo ya kuslide hivi, shuu, unaruka kwenye mto unadumbukia. Unajua guys. Sasa ilishindikana kwa sababu mimi kwanza sijui kuogelea. That's one. I'm so afraid of water. Yaani siwezi maji kabisa. Sasa ndo tukawa tufanye hivyo. So nikadumbukia. I was scared and then the wig was going to get off. Wigi ilikuwa inatoka. Sasa nikaanza hasa ikitoka ikaloa itakuwaje na sina macho itakuwa imeisha.
Yeah. Oh yeah. No.
Yeah.
Kuna scene yoyote ile toka umeanza?
Palikuwa parefu pale.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa, nani alikuokoa pale?
Ben Pol, of course. Tulikuwa na Ben Pol kwenye wimbo wa Amen ulikuwa tunashoot. Yeah.
Kizazi kabisa. Ukiachana na hiyo, ni scene gani nyingine ambayo kwako ilikuwa challenge sana toka umeanza kushoot videos?
Hiyo, and of course kwenye Niteke. Yule mkaka yule sio mtu mzuri. Yeah, that's one.
Yule mkaka?
And
Ubaya wake ni nini yule? Alifanyaje kwani?
well, he was alikuwa na act, lakini alikuwa kama yani he's doing it like kama anafanya kazi yake. Kama you paid me to do this, but let me do this. So it was a little bit difficult for me, but it wasn't so challenging. Kwa sababu tumedeliver and of course it was very good.
Oh yeah.
And
Ushindi mwingi sana. Oh yeah, kizazi sana.
yeah, and labda niseme la wapi. Basi ni hivyo tu.
Sawa. Watu wanapenda sana ambacho umekifanya kwenye ngoma ambayo umefanya na Jux COVID-19.
Hello?
Actually, hello. Nasema watu wengi wanapenda sana.
Sauti.
Nasema watu wengi wanapenda sana ulichokifanya kwenye ngoma ya Jux COVID-19. And actually, personally hata mimi mwenyewe nimependa sana the way ambavyo umepita mule ndani.
Hello?
Hello? Unanisoma eh?
Yeah, ngoja ni log out then ni come back again. Maana nadhani network is not.
All right.
All right.
All right. Kizazi. So nadhani somehow some way kumekuwa na issues kidogo kwa upande wa Maua, but then again anakuja hapa tunapiga story mbili tatu hivi za mwisho. By the way guys, nina big surprise for ya. Yani kuna big surprise for ya. Y'all don't want to miss that.
By the way, hii ni moja kati ya live chat yangu kubwa ambayo inakuja kutokea East Africa. So guess who's next, god damn it. Kama nina vibe sana hivi, isikilizie hiyo inayokuja next na itaua, itachinja sana. So Maua amesharudi hapa, tunamalizia story mbili tatu hivi, then tuje on to the next one, on to the next one. You already know. So unanisoma hapo?
Yeah.
Yani nilikuwa nakwambia watu wamependa sana ulichokifanya kwenye ngoma ya ambayo umefanya na Jux COVID-19, and actually personally nimependa the way ambavyo mmeswitch, yani vile ambavyo mnapishana, vile ambavyo mmekaa kwenye topic moja, lakini kila mtu ana address kwa upande wake, upande wa kike na upande wa kiume.
Okay.
Nadhani hiyo pia inaweza ikawa, kama mngeamua kuifanya hivyo, ingekuwa hata soundtrack fulani hivi.
Yeah.
Mimi napenda sana ngoma ikitoka inaweza ikawa ni script ya movie. Sijui kama hilo umeshalifikiria, kwa sababu the way mlivyopishana it's like kama nyie mmeichukua movie mmeiweka kwenye ngoma kama ya dakika tu 3 hivi.
Yeah. Kusema ukweli, watu wengi sana wamekuwa surprised, especially kwa upande wangu. Unajua hawakuwahi kudhani kwamba anaweza kufanya kitu kama kile. I don't know why, but unajua sijui kwa nini mtu anakuwa, kumbe umechange, unajua yani I don't know why. Lakini kusema ukweli mimi mwenyewe pia ninaupenda sana ule wimbo na ni kitu ambacho nimeenjoy sana kukifanya kuanzia kwenye production ya audio mpaka kwenye video. It was very nice and it kwa sababu
Oh yeah.
it's a good song and in the beginning of making a very good history za muziki mzuri, of course.
Oh yeah, kizazi sana. The way ambavyo umepishana mule na Jux imekuwa ni ya kizazi sana. Since umemention album, Jux pia naye anaweza kuwepo kwenye album if you want to share though.
No, I'd rather not talk about it.
By the way, Jux sio
Nitakwambia inbox, inbox.
hatari kabisa. By the way, Jux sio mara yake ya kwanza kukukubali na kuexpress feelings zake the way ambavyo wewe anakukubali kwenye mziki na ambacho wewe unakifanya, na hata the way ambavyo mmepishana humu ndani imekuwa kali sana.
Sawa.
The idea ilivyokuja ilikujaje? Like mlichekiana tu faster faster vitu vikatokea, wazo lilikujaje?
Alinipigia, ilikuwa Ramadhani nadhani. Yeah. Na tulikuwa tunamalizia malizia. So aliponipigia mara nyingi tukawa tunapishana pishana sababu ya hiyo Ramadhani, then tulivyokuja kufanya it was good. Na mimi kusema kweli watu walikuwa wanatakiwa kutegemea kabisa collab ya mimi na Jux. Ilikuwa iko inahitajika, yani like kwa sababu mimi namkubali and of course he's very good. Napenda uimbaji wake na nilifurahia kuwepo part of his music journey kwa sababu obviously the song is very good. Na nilivyoisikia nikasema okay, let's do this. Na uzuri ni kwamba alinipa pia room ya kuweza kutoa mawazo yangu kwenye wimbo na tulishirikiana kabisa kwenye uandishi. It was very fun.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So sasa hivi the way ambavyo mziki unaendelea.
Yeah. Hello.
Hello. Nilikuwa nakwambia kwamba kuna kitu chochote kile ambacho ungependa kushare kwa mashabiki zako ambacho kiko ndani na ungetamani kushare na your fans.
Yeah. Well, I love you guys very much. Stay close to me anytime soon. Mambo mazuri yanakuwepo. So subscribe on my YouTube channel.